Mkataba wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere campus ya Tabora umesainiwa kati ya uongozi wa chuo na mkandarasi kampuni ya kimataifa ya Jiangxi kutoka nchini China. Mradi unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 16.2, ambapo ujenzi wa chuo hicho utakapokamilika unatajwa kuwa utanufaisha zaidi ya wanafunzi wapatao 1500 kwa wakati mmoja. Hafla fupi ya kusaini mkataba huo imefanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, ambapo makamu mkuu wa chuo hicho cha Mwalimu Nyerere Profesa Lesakit Mellau amesema mradi huo wa ujenzi wa chuo utagharimu shilingi bilioni 12.2 na tayari taratibu zote za manunuzi zimekwisha fanyika.
Fedha hizi zitumike kujenga miundombinu katika kampasi kuu peke yake. Ndio ulivyokuwa uamuzi wa mwanzo. Lakini katika mwaka 2022 serikali iliamua kufanya restructuring ya matumizi ya fedha za mradi huu. Kwa hiyo maelekezo yakatoka kwamba nchi yetu ya Tanzania ni kubwa, Watanzania wote wana haki ya kupata matunda ya nchi yao. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba mikoa iliyoko pembezoni na isiyo na vyuo vikuu kwa sasa hivi nayo yote ipewe nafasi ya kujengewa chuo kikuu.
Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza hapa, watu tunataka ubora wa Watanzania kwa miaka 50 ijayo, si ndio? Ubora. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora, maendeleo, watu waliosoma wenye stadi mbalimbali za maendeleo.
Ramadhani Kapela ni mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora. Amesema kujengwa kwa chuo hicho cha Mwalimu Nyerere ndani ya eneo la manispaa ya Tabora kutakuwa na manufaa makubwa, hasa wakati huu wa kuanza kwa mchakato wa utekelezaji wa kuifanya Tabora kuwa jiji, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akatumia fursa hiyo kumtaka mkandarasi kutekeleza mradi huo kwa viwango vinavyokubalika.
Ni fursa tosha kwa watu wa Tabora, lakini na kwa manispaa.
Hela ni jambo lingine, kwamba hela inaweza ikawepo, lakini utendaji ni jambo lingine. Wangapi mpaka hela zinarudishwa, zimeshindwa kufanya kazi, zimekaa kwenye akaunti mpaka zinapita muda zinarudishwa hazina. Lakini maelekezo yalivyotolewa kwamba campus hii wamepewa miezi 12. Tumeambiwa kuna kozi ambazo zitatolewa pale nzuri za kisasa kabisa ambazo zitaendana na mazingira tulionayo sasa, ambayo haitakuwa tegemezi kama alivyotueleza hapa makamu mkuu wa chuo kwamba mwanafunzi anamaliza chuo anazunguka mitaani kutafuta kazi, na nafikiri ndio weakness wa mitaala ya vyuo vingi ambayo tulionayo hapa. Nikupongezeni sana kama mliona hilo mkaamua kuliaccommodate kwa namna hiyo. Tegemea wanafunzi atakapomaliza pale basi ana uelewa mkubwa kuweza kujitegemea yeye pasipo kuhitaji serikali. Mimi nipo sensitive sana na masuala ya kimaadili. Pata bahati ya kunifuatilia, kwa kweli tunapambana nayo sana. Lakini pia nipo sensitive, nipo makini pia na kuangalia. Nilikuwa naangalia wasilisho la QS. Ile hosteli mimi moja kwa moja sikutaka kuuliza kama sijapendezwa nayo. Sijapendezwa nayo. Ni hosteli ya jengo moja la wanaume na wanawake. Unajua wote tumesoma hapa, tumepita makuzi ya vyuo. Enzi hizo mimi nimesoma Ardhi University pale na nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi pale. Pamoja na kuweka hosteli mbali za wasichana na wavulana, wapo waliokuwa wanaoana. Sasa hili tunaenda kuweka kwenye jengo moja hii, kikweli unless sijaona vizuri. Hii haijakaa sawa mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu ardhi tumetoa pale tena bure ekari 150, wananchi wa mkoa huu wa Tabora wametoa ardhi pale hivi.
Hakuna kusema tuna uhaba wa ardhi. Wewe mtaalamu, wewe unataka kupeleka kubaya. Kwa hiyo tunakuomba, mimi ombi langu mkuu wa mkoa, naomba kabisa kabisa seriously yale majengo yatenganishwe. Liwe jengo la wanaume, wanafunzi wa kiume walioko pale, hamna wanaume pale, kuna wanafunzi wa kiume, kuna wanafunzi wa kike pale. Ili tusije tukaanza kusema hasa tulifanyaje tena hapa.
Kutokea Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele, Mabadiliko Chanya TV.